Kwa heshima na taadhima, wahusika naomba waiandae hiyo tuzo hapa mbele. Na kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, na kuomba usogee hapa mbele. Sasa Mheshimiwa Rais, kabla ya tuzo hiyo kuletwa na kukabidhiwa, naomba uridhie niseme maneno yafuatayo. Tuzo ya kitaifa ya mageuzi katika sekta ya maji, The Water Game Changer Award, inatolewa na Wizara ya Maji. Inathibitisha mageuzi katika sekta ya maji. Inaonesha maendeleo katika sekta ya maji. Inaunga mkono utekelezaji wa kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani. Hakika wewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unastahili tuzo hiyo. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa tuzo ipelekwe kwa Mheshimiwa Waziri ili aweze kuikabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Brass band, makofi mengi na vigelegele. Asante. Kama tulivyowasikia wenzetu wa Water Aid, na wao pia wameandaa tuzo na walizungumza maneno mazuri hapa mbele yako Mheshimiwa Rais. Tuzo ya kinara wa masuala ya maji Afrika, The Pan Africa Water Sanitation and Hygiene Champion Award, inatolewa na taasisi ya Water Aid UK ya nchini Uingereza. Kupitia tuzo hii, Mheshimiwa Rais anateuliwa kuwa mlezi wa masuala ya maji barani Afrika, Pan Africa Water Champion. Inampa hadhi ya kumtua ndoo kichwani mama wa Afrika. Tuzo hii inaongeza sauti ya maji katika ngazi za wakuu wa nchi na serikali katika bara lote la Afrika. Inatambua mchango wa Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya maji kimataifa. Inaimarisha ushirikiano wa kimataifa katika sekta ya maji. Kuanzia leo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mlezi wa masuala ya maji na usafi wa mazingira Afrika, Pan Africa Water and Sanitation Championship. Piga makofi mengi tafadhali. Na kwa kumalizia, kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani sasa inavuka mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani katika bara zima la Afrika. Makofi mengi sana. Tena tushangilie kwa makofi mengi kina mama, vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Waziri, sogea kwa itifaki inayofuata, wapige picha wanamaliza itifaki ya picha. Haya, asante. Naomba turejee Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, tusubiri sasa itifaki inayofuata.